Watutia kibuhoti, unatunyima nemsi, uingiapo katikati, watupigisha korosi, mithili ya fumatiti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa hutumiwa na fusi, sharia isifuati na kuipa wasiwasi isitue kama nyati, ndipo huipa shahasi, bangili au vibeti. Njaa huleta mikosi, maradhi yakadhibiti, hutukimbiza kwa nesi, mbio mbio zahanati, hutulisha hadi nyasi, tukakonda kama kuti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa mithili virusi, mwilini ikijiketi, humdhoofu upesi, mzima kuwa kabuti, alotumia mafosi, hubakia mlingoti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa huvuruga hisi, akili kungia shoti, hata jambo liwe pesi, ubongo huzonga neti, mawazo hufungwa lasi, mithili ya darumeti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa ndoa hufilisi, za rijali na banati, bibi huleta utesi, azikosapo chapati. Liko jiko li wazi nafasi, pana paka ameketi. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa huvunja harusi, ilojaa neemati. Unyumba ukawa basi, ikaishia makesi, kwa kadhi hadi kwa koti, unyumba ukawa basi, wakazikosa bahati. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa upesi upesi hufukarisha mwanati, zikamwisha fulusi na kuwezwa na wakati, ndipo hufungua ndusi, akauza zake suti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa sikupendi basi, umeshinda watafiti, huwaogopi polisi, bunduki wala manati, kwangu wanuka kidusi, sinijie afriti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Njaa siipe nafasi, tuepushie jabaruti, kanisani makasisi, silamu wa msikiti, ombeni na tujikisi, tuepuke utahiti. Njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Maswali, lipe shairi hili kichwa, mfaka ni njaa na maafa yake. Alafu andika maneno mawili yanayosababishwa na njaa. Kuna wizi na mizozo, maradhi, kuna kule kukoswa kuchukuana kotini na kadhi. Eleza muundo wa shairi hili. Tunaona kwamba lina kibwagizo ambalo ni njaa nipishe na kando, sinijie asilani. Lina mizani 16 kwa kila mshororo. Lina beti 10 zenye mishororo minne, yaani mistari minne minne. Lina vipande viwili katika kila mshororo na lina vina vya ndani ambavyo ni C na vya nje ambavyo ni T. Haya, taja na ueleze uhuru wa mshairi kwa mujibu wa shairi hili. Ameweza kufupisha maneno, yaani ametumia inkisari. Kwa mfano, kungia badala ya kuingia. Kurefusha, amerefusha maneno. Kwa mfano, sinijie. Kwa mfano neno nemsi, nesi, kuna darumeti. Ujumbe unaojitokeza katika ubeti wa sita, wa tisa ni kwamba kupiga ni kupinga njaa kwa sababu ya maafa yake. Vilevile mtunzi anashutumu njaa ambayo hufilisi watu.